Babangu, nina matatizo makubwa sana sana. Nimeondokewa na mwanangu.
Nilijua tu mimi majini yangu yamekuona tangu ulivyokuja. Umekuja kwa huzuni, umepoa kama mate ya mgonjwa. Nilikuona tangu unakuja.
Ni kweli mwanangu ametoweka katika mazingira ya kutatanisha sana.
Nalijua hilo.
Baba, naomba unisaidie.
Yes, what up? Leo bwana tumetembelewa na ndugu zetu wawili, moja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia hii ya filamu, hasa hasa huku YouTube. Hapa niko na bwana Mwakatobe na huyu ndugu yetu bwana Kipala, wamekuja kwenye kampuni yetu au kwenye ofisi yetu kututembelea. Sio kututembelea tu, baadhi na kugusa baadhi ya sini kadhaa, kupita kwenye sini kadhaa. Sasa leo tuko kwenye hili eneo. Hili eneo ni moja kati ya maeneo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kufanya filamu zetu tu sisi kama sisi. Sasa nataka niwaonyeshe kidogo, kuna baadhi ya maeneo ambayo tutayatumia tukiwa na hawa magwiji wawili. Njoo, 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 njoo. Huyu bwana Kipala bwana na huyu bwana Mwakatobe, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi.
Kabisa kabisa.
Bwana Kipala, umeliona hili moja kati ya eneo ambalo tutalitumia hapa, tutaweka vifaa na tutatumia. Kuna baadhi ya seti ambazo tutatumia. Hivi ni baadhi ya vifaa vyetu, kamera kama unavyoweza kuona hizo stand na nini na kila kitu. Hizo ni taa. Hii ni seti ambazo tayari zimeshaandaliwa ambazo zitatumika kwenye kushoot filamu yetu. Kwa hiyo kuna baadhi ya seti zitafanyika hapa. Hii ni moja kati ya nyumba yetu ambayo tutafanya. Na kamera ambazo tutakazotumia ni Blackmagic na LED. Tutatumia kamera mbili, Blackmagic na LED. Blackmagic ni 6K na hiyo LED. Sasa hii ni moja kati ya eneo tu ambalo tutakalofanya. Kuna huku. Kwanza kuna hapa, lazima niwaonyeshe. Hili ni eneo ambalo pia limeandaliwa pia kwa ajili ya kazi hii, umeliona? Kama unavyoweza kuona, hili ni eneo ambalo limeandaliwa. Eneo ambalo lipo maalum. Kuna mto pale. Ehe, kama unavyoweza kuona kuna fimbo hii. Fimbo hii ni fimbo ya maajabu na maajabu yake tutakuja kueleza hapo baadaye.
Naona.
Hawa ni magwiji bwana. Leo tuko na magwiji. Huyu ni moja kati ya cast wetu, anafanya vizuri kweli kweli. Nataka niwaonyeshe, huu ni mto ambao unatumika pia. Kuna baadhi ya sini ambazo tutatumia.
Tutautumia na.
Huu ni mto ambao utatumika. Hili ni shamba bwana, ambalo kuna baadhi ya movie ilizalisha, kuna movie tulifanya ndio ukazalisha hili shamba.
Sawa.
Kuna movie ilikuwa inatakiwa watu waonekane wanalima mpaka mahindi yanafikia hapa. Kwa hiyo tutatumia pia. Bwana Mwakatobe bwana, una sini zako kadhaa ambazo zimeshaandaliwa. Kuna baadhi ya sehemu tumeshaandaa kwa ajili yako bwana Mwakatobe. Nataka nikuonyeshe kuna baadhi ya sini bwana Mwakatobe tumeshaandaliwa seti zake. Sasa hizi ndio seti ya bwana Mwakatobe bwana. Hili lote bwana ni shamba ambalo limeandaliwa, ni kijiji kimeandaliwa kwa ajili ya filamu hizi za hawa magwiji wawili. Hiki ni kijiji ambacho kimeandaliwa. Sisi tunaelewana. Hili ni bwawa. Hili ni bwawa ambalo pia limeandaliwa. Si umenielewa? Hili ni bwawa ambalo pia limeandaliwa.
Na kule tunafikaje?
Kule tutafika kutoka kuna karaboti ambako tunavuka tunaelekea kwenye upande wa pili, na hichi ni kama kisiwa. Sasa hili lote limeandaliwa kwa ajili yenu, kwa ajili ya kufanya kazi nzuri. Unaweza ukaona the way tulivyo invest kwenye tasnia hii.
Kabisa.
Si mwenyewe kuanzia vifaa mpaka location tumeinvest kweli kweli. Njoo nionyeshe huku. Hili lote bado ni eneo letu ambalo tutakaofanyia filamu. Kule pia tutapatumia ile nyumba au kile kisiwa tutakitumia pia, na kina maajabu yake mule ndani. Kuna vitu vya tofauti tofauti, kuna vitu vya gharama pia vipo mule ndani. Ndio maana unaona pamewekwa sehemu fulani hivi unique. Kwa hiyo tutapatumia pia kwenye filamu yetu kama unavyoweza kuona. So hili lote ni shamba letu tumeliandaa kwa ajili ya kazi hii. Sasa ndugu zangu, tumewakaribisha bwana. Kama unavyoweza kuona hapa kuna hizi Kuna hii mbise, kuna haya mafuta ya mawese na nini, itakuwa na sini zake pia imeandaliwa. Haya yote unaona mapipa moto na kila kitu hiki tumeandaa kwa ajili yenu. Kama unavyoweza kuona, waonyeshe, unaona? Hivi pia vimeandaliwa kwa sababu ya movie, sio kitu kingine. Haya magogo yamesogezwa hapa kwa ajili ya hii movie tu ambayo mtacheza nyinyi, sio kitu kingine. Sisi tumeelewana? Kwa hili eneo bwana Mwakatobe, utakuwa una sini zako hapa. Kwanza hapa utakuwa na sini zako. Hiki ni kisima ambacho bwana Mwakatobe utakuwa na sini zako pia. Hapa kuna sini za bwana Mwakatobe kimeandaliwa. Njoo. Njoo tuonyeshe huku. Hivi ni vilinge bwana. Hivi ni vilinge. Hivi ni vilinge ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya bwana Mwakatobe. Kama unavyojua sini zake anaua sana kwenye sini hizo za uganga. Sasa hivi ni vilinge ambavyo vimeandaliwa. Hivyo vitu vyote unavyoviona vimeandaliwa. Unaweza kaona tulivyo invest kiasi gani hizi movie. Japokuwa kuna watu wanachukulia masiala masiala, lakini ni sehemu ambazo tuna invest kweli kweli.
Ifungie hapa Mwakatobe. Irudishie hapa, ifunge hapa na hii hapa.
Tumeinvest kweli kweli. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona hivi vijumba ni mali ya bwana Mwakatobe na tumemwandalia tu kwa ajili ya sini zake bana.
Funga.
Kuna baadhi ya sini ambazo anatakiwa afanye akiwa hapa. Kama unavyoweza kuona kuna hichi, kuna hivi vitu kama hivi. Huwezi kuvipata kirahisi, tunaviandaa kwa gharama kubwa. Kuna vitu kuna nyumba kama hii bwana Mwakatobe. Hii tumeiandaa kwa gharama kubwa sana. Sasa hizi zote tumeziandaa kwa ajili yake bwana Mwakatobe. Kama unavyoweza kumuona star wetu nguli kabisa. Hebu wagusie kwanza kidogo.
We mchumba tu, Zuchu tu, chogoka mwiko.
Mtupe kama Snake Boy kidogo ile.
Utafinywa na uchawi wa himaya hii.
Aga.
Huyu ndio star nguli bwana Mwakatobe, na hii ndio sehemu yake ya kujidai. Hapa hii ni sehemu nyingine, hii ni sehemu ya tambiko ambayo limeandaliwa kwa ajili yake. Tuliotesha paka miti hiyo bwana, hiyo miwa alisema bwana tunataka miwa ioteshwe, ikaoteshwa kama unavyoweza kuona, ikaandaliwa. Hizi seti, kuna baadhi ya seti amepanga yeye mwenyewe, akasema bwana mimi nataka seti kiasi fulani zenye uwezo fulani, ukubwa fulani, za aina fulani, tukamwandalia. Hao ni manguli bwana, yeye na bwana Kipala tumewaandalia hizi sehemu. Hilo ni bwawa. Umenielewa? Hilo ni bwawa ambalo limeandaliwa pia. Njoo tuonyeshe. Kuna sini za kwenye miwa. Kuna sini ambazo zitakiwa zifanyike kwenye miwa.
Mtumba
Zumba, wa.
Miwa ile pale unavyoweza kuonyesha.
Mtumba sio zumba.
Nakuja.
Unaona? Kwa hiyo hichi kijiji ni kijiji cha hao manguli ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kufanya balaa hili. Kama unavyoweza kuona bwana Kipala na balaa ambalo alifanya hapa. Tumeandaa hivi vitu. Bwana Kipala, unalionaje eneo kwanza?
Eneo ni zuri sana, ni zuri sana. Na hii movie ni ya kitofauti kwa kweli, kutokana na jinsi lilivyo.
Hapa kuna kitu cha kitofauti kitafanyika.
Ya.
Tumeshaandaa hili ni shimo. Kuna vitu fulani vya kitofauti ambavyo vitafanyika vya bwana Kipala. Kipala na sini yake hapa. Kama unavyoweza kuona.
Kipala anaga ombea ombea.
Anaga mambo ya ombea. Hapa kuna sini pia. Bila kuwasahau kuna hichi kitu. Hichi kitu kimeandaliwa kwa ajili yenu bwana.
Pale kaka mtumbwi.
Hichi kitu hapa bwana Kipala Mwakatobe kimeandaliwa kwa ajili ya kuvukia hii.
Kwa hiyo huu ndo kwa ajili ya kuvukia huu.
Hii kwa ajili ya kuvukia. Kama unaweza, kama hautaogopa unaweza kujaribu kidogo.
Hamna. Tuendelee na shughuli. Tuende kuangalia tu mazingira.
Unaweza ukajaribu kidogo kama hautaogopa. Ukapita kidogo. Ai, ya kwetu.
Akati mshanitisha hapo, mmeniambia mistimu minne.
Hapo kwenye misimu minne kuna mamba tumeandaa humo, kuna samaki wa kutosha.
Sasa.
Na hapa bwana Mwakatobe bwana, kuna maeneo mengi kweli kweli na yote yapo kwa ajili yako. Mabwawa hayo. Wewe tuna imani utafanya kitu kikubwa kweli kweli. Unaelewa? Kuna baadhi ya wasanii cast tutakukutanisha nao kwa sababu najua huwezi kufanya peke yako. Hivi vyote vinaandaliwa kwa ajili hiyo, kama unavyoweza kuona hivi vyote vimeandaliwa kwa ajili hiyo tu, sio kitu kingine. Kama unavyoweza kuona, njoo nikutambulishe kwa kati wangu mmoja bora na imara, makati magwiji. Kuna huyu gwiji hapa, unamuona huyu bwana gwiji anaitwa Nailati. Bwana Kipala huyu ni gwiji anaitwa Nailati.
Naila.
Moja kati ya makasti magwiji manguli kweli kweli.
Nilikuwa nakutafuta.
Ni kijana mzee.
Huyu hebu muangalie.
Ni tathmini.
Anabadilika badilika kulingana na mazingira.
Haya.
Ukimchezesha mzee anakuwa mzee, ukimchezesha kijana anakuwa kijana.
Vyovyote vile yani.
Njoo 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 ukutane na hawa makasti wengine.
Njoo uone huko.
Oa, oa.
Umeona hawa Masai?
Shika chini, shika chini. Nishike chini. Tajiri mweusi.
Umeona kuna Chibu tajiri.
Oa, tushike hapo, tushike chini, tushike chini jamani.
Kuna makasi hao. Umeona kuna kameramani wetu gwiji kabisa, ni professional. Umeona?
Atusaidiane tushike nini?
Umeona? Ah, wageni hawezi kuwasaidia.
Iende juu zaidi.
Hili ni gwiji. Kwa hiyo bwana, karibu. Hapa umefika sasa. Na imani utafanya kitu kikubwa sana.
Urefu baba. Ndio mkaka. Yeah.
Karibu sana bwana.
Mtu mwingine atokee ashike huku.
Hili ndio eneo letu la kujidai.
Oa jamani. Mmoja ashike kule.